Ni mechi ya mbinu kali, Vipers wa hofia. Katika gazeti la Champion, taarifa kubwa ambayo ameibuka nayo kwenda kuuza gazeti siku ya leo, Waarabu waibeba Yanga Mali, Robertinho atua Uganda na faili la Vipers, huku Nabi apitisha mkwara mzito Yanga. Simba wanasema iwe isiwe, Vipers anakufa kwao. Ndugu zangu, Champion katika taarifa yao wameandika jiandaeni, Simba wanasema iwe isiwe, Vipers anakufa kwao. Haya magazeti Ticha pamoja na Paul Eusebius, tukianza kwako Ticha, yamekuwa na nakshi nakshi kuhusiana na mchezo mkubwa, na tunajua Simba yupo Uganda lakini Yanga yuko kule nchini Mali.
Yes. Naam.
Hizi taarifa zimekuwa zina mwendelezo kwamba Robertinho anaweza akatumika kwenye mchezo dhidi ya Vipers, lakini utofauti Robertinho hapa kwenye gazeti la Champion wamesema ametua na faili zito, wakati taarifa ambayo ina mwendelezo kwamba iwe isiwe Vipers anakufa, huku Brazil mgunda wa kufumua kikosi, ambacho watu wengi wanajiuliza kwenye hizi taarifa ambazo zinaandikwa Ticha kuhusiana na haya magazeti inawezekana kwa kumtumia Robertinho kesho Simba wakawa na ahueni kutokana na kile ambacho wanakifahamu. Na jana Ticha alizungumza, ulisema Vipers ambao wameiacha Robertinho haina maboresho makubwa sana. Inawezekana wako sahihi hiki ambacho wanakiandika kwenye magazeti yetu haya makubwa ya kimichezo.
Yes, wapo sahihi sana kwa tafsiri ya kwamba philosophy iliyoko kule. Unajua pia mwalimu akiimplement philosophy kwenye timu mpaka kuja kufutika pana miezi kati ya 3 mpaka 6. Ukiangalia muda wa Robertinho kuja Simba au upo ndani ya muda huo. Kwa hiyo sasa hivi wana survive kwa philosophy bado ya mwalimu Robertinho. Sasa anakwenda kupigana vita against philosophy yake. Ndio wengi wanaamini kwamba ana nafasi ya kupata matokeo kwa sababu ya kile ambacho anakifahamu kwa upande wa kule. Hata game yake anapoandaa mazingira ya kupambana kule, game plan yake ni kutokana na wachezaji wale anapowafahamu. Kwa mfano sisi hapa mezani unasema bwana tunaenda kucheza na timu ya kina Nonga. Nonga yuko bora kwenye uwezo wa kuruka vichwa lakini si mzuri kwenye kuintercept mipira kwa sababu ana miguu mifupi. Tukija tumtengenezee triangle tumweke katikati pale, wenyewe tunasemaga sambusa. Alafu tunapiga kushoto tunapiga kulia. Akishafanya mizunguko hii 4 mpaka 5, energy yake inashuka chini, alafu sisi tunapita.
Mitano inashuka.
Huu sasa ndo mpango mkakati kwa mchezaji unaokuwa unamjua, lakini yeye amebahatika anaijua timu nzima na anajua pia hata mashabiki wa pale wako vipi pamoja na uongozi wa timu ile. Anaweza kumpa ahueni fulani japo ndani ya pitch anapaswa kupambana.
Na Vipers wenyewe Paul Eusebius imetoka kuwafuatilia muda sio mrefu, wana michezo sita pasipo kupata ushindi, ni sare pamoja na vipigo, na michezo minne ya hivi karibuni ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambao walicheza dhidi ya Horoya na mchezo wa ligi dhidi ya Wakiso na michezo ya kombe kwa maana ya Ugandan Cup, yote wamecheza pasipo kufunga bao. Kuna alert ambayo watu wa Uganda wengi wanaizungumza, inawezekana hizi timu zinaenda zikiwa na mzani sawa. Simba sio wazuri, wana matokeo mazuri, lakini pia Vipers nao hawana matokeo mazuri. Inawezekana hiki kikawaaminisha Simba na hiki ambacho wanaenda nacho akiwa na Robertinho nchini Uganda.
Ya, upo sahihi. Vipers, tafsiri ya neno la Kiingereza kama nyoka anayetema sumu, taratibu inaonekanika makali ya sumu yake yanapungua, na hii haijaja kibahati nasibu.
Do. Zinapotea.
Kuondokewa na kocha ambaye ame transform hii timu kuwa timu tishio ghafla, ambaye yeye ndo alikuja na mkakati wa mipango ya msimu huu na hata sajili ambazo zimefanyika. Yani ukilitazama sasa hivi kundi la wachezaji waliopo pale Vipers, na maana ndo alisema nani aje nani abakie. So mtu kama huyo anapoondoka katikati ya msimu na katika msimu humo mnapoondokewa na wachezaji wenu vinara ambao walikuwa pamoja nanyi msimu uliopita, Byaruhanga Bobos pamoja na bwana Cesar Lobi Manzoki, hao wote wanapoondoka kwa wakati mmoja, timu aina yoyote ile pale lazima itaingia kwenye hali ya kutetereka.
Manzoki.
Na Brazil ambaye amekuja kumreplace Robertinho pale, na watu wametoa Brazil wameingiza Brazil.
Ameweka Brazil.
Yes, huo ugeni wananyiliwa wa squad iliyoirithi katikati ya msimu unaenda ukimtafuna. Bahati mbaya zaidi ametoka kudokeza hapa na nyili Ticha Tigana, wanaenda kukutana na mtu ambaye anawafahamu in and out, mentality za wachezaji, Mifumo na kila kitu, yani yeye ndio amewapika, na ukiangalia kwa asilimia kubwa hawa ni vijana wadogo. So inapokuja sasa hivi sasa yeye aliyowapika hawa wachezaji wa Vipers, yeye ndo anaenda kuwatumia, anaenda kutumika dhidi yao. Anayo maelekezo ya moja kwa moja in detail kwamba sawa dogo, nini ambacho unachopaswa ndio kakifanye kwenye eneo la midfielder, Ntibazonkiza nini ambacho unachopaswa ufanye ukikutana na beki huyu hapa. Je, Manula na nanili na Inonga, mawasiliano baina yenu pale kwenye box tunapokuwa na mpira au tunapokuwa tuna defend yawa namna gani? Kwa hiyo ni faida kwa Simba, achilia mbali kwamba history kama history inayobeba Simba. Simba anapokanyaga ardhi ya Uganda leo ni kama vile TP Mazembe ikija Tanzania, ule ukubwa wake unavyoweza kushtua, ndivyo ambavyo rekodi ya Simba inaweza kushtua jiji la Kampala.
Waarabu waibeba Yanga, Real Bamako watafutana, Mazembe waingilia kati. Bwana, Waarabu waibeba Yanga ni Monastir ambao walicheza dhidi ya Real Bamako na mchezo kesho kwa sare ya bao 1-1 kule nchini Mali. Wakati wananchi wanatwanga mchezo wao dhidi ya TP Mazembe, baada ya siku mbili tatu Bamako akacheza dhidi ya Monastir. Kwa mujibu wa gazeti la Champion, Waarabu waibeba Yanga kwa sababu Yanga waliufuatilia ule mchezo ambao walicheza Bamako dhidi ya Monastir, kwa sababu walikuwa na faida mara baada ya kumalizika kwa mchezo wao wa kufuatilia huu mchezo. Sasa mtaalamu Profesa Nabi akawafuatilia akasema wamezipata ABC kuhusiana kwenye mchezo ule. Inawezekana Yanga wamefungwa na Monastir kwenye mchezo ule ambao walicheza na Bamako na wakatoka sare. Unapiki vipi ukiwa kama mwalimu mechi ambayo mlipoteza mkaenda uwanjani wakacheza na watu ambao wakacheza wao wakapata sare, unapata nini kwenye mchezo wa aina ule?
Na matokeo. Kwanza niongeze kitu hapo kabla ya kwenda mbali.
Ndio.
Kikawaida as a coach ukishamalizana na timu mojawapo mkapata matokeo, wewe na yule kocha mnakuwa friend automatically kwa sababu vita vyenu vimeisha.
Oh.
Sasa Monastir na Yanga ndo alianza wakamalizana.
Wakamalizana Tunisia kule.
Kwa hiyo hawa wanaweza kuwa marafiki katika hii movement, si ndivyo? Katika hii movement, kwa sababu mbele wana michezo, lakini michezo watakaoenda kukutana wakati huo sura ya group itakayoisha kuwa open, nani anakwenda nani anakosa.
Ndio. Iko
Ndio maana nasema hivyo. Lakini Nabi kwenye incident hii ana faida ziada kwamba timu ambao wanakwenda kufanya attachment nayo ni ya nyumbani kwao. Kwa hiyo automatically kama mimi Njombe pale hawezi kunichinjia jini. Umenielewa? Akitoka Pele, akitoka Diego, basi nafuata mie. Umenielewa?
Yaani wewe star teacher kule Njombe.
Hawezi kwa maana ya football hawawezi
Football kaka.
Mfalme wa Njombe.
kunichinjia jini.
Mfalme wa Njombe.
Hawezi kunichinjia jini. Ndio nilikuwa nataka kumaanisha hiyo.
Pele wa Njombe huyo.
Sasa nini maana yangu kwake yeye? Kashamalizana. Hapo anachosema pointi ya msingi kwamba Monastir kawasomea dira Yanga au kawasaidia
Yanga. Tena wamewaita Waarabu waibeba Yanga Mali.
kwa tafsiri ya kwamba sare ile ya kule Mali mnufaika mkubwa na kwa Yanga. Yaani kwamba possibility katika hili kundi ya kwenda Monastir na Yanga ni kubwa, kwa sababu kama angeshinda yule home angemweka njia panda sana ya Young Africans, kwa sababu Young Africans ingekuwa anakwenda na wao wakiwa na pointi 3. Sijui kama umenielewa dhana iliyopo hapo.
Nakuelewa teacher.
Ndio maana anasema kwamba kawabeba kwa sababu kapiga pini wenyeji wasipate matokeo.
Tena akamalizia kabisa Real Bamako watafutana, Mazembe waingilia kati.
Sema sasa kama kule tunadhana kwamba nani Robertinho anaifahamu Vipers kwa sababu alikuwepo pale, anaweza kuuza siri yoyote. Ina maana hapa Djigui Diarra ndo nafasi yake, si kwake naye hapo.
Na Dumbia bana, sikwao bana huku.
Kwamba bwana hapa tunapiteje?
Na hata mapokezi ya timu walipofika hotelini pale jijini Bamako, wale wafanyakazi wa hoteli walipomwona nyanda wao
Ah, sio mdaka mishale huyu, si ndio huyu huyu.
walichangamka. Ndo huyo huyo.
Wakati Champion wanaandika Waarabu waibeba Yanga Mali, gazeti la Mwana Spoti wao wameiendeleza hii taarifa po pamoja na ticha. Yanga yatua na nondo 4, Mali Musonda atamba, Nabi awapa mastaa mbinu za vita. Wakati tunasema Waarabu waibeba Yanga, ukisoma kwa undani kwenye gazeti la Mwana Spoti kwenye nondo 4 hizo ambazo Yanga wametua nazo kule Mali, kwanza huu mchezo po na kudokezea na kupa umbea, wataucheza kama fainali. Nondo ya kwanza hiyo. Nondo ya pili watataka kuizuia kasi ya Real Bamako.
Bamako.
Nondo ya tatu. Nakupa nondo, nakupa kama kodi za mwanamke wa shoka hii nondo sasa, ila humu nondo nakupa. Wanasema watu wakali sana kwenye set pieces. Kwa hiyo sasa Nabi ataingia kwa utaalamu mkubwa. Ambacho najiuliza kwenye hizi nondo nne ambazo zimetajwa, nimekupa nondo tatu kati ya nne, inawezekana Real Bamako wao na nondo zao nao. Inawezekana tukirudi kwenye hiki ambacho kimezungumzwa, kuna point kubwa ambayo imezungumzwa. Mchezo kama fainali, ni kweli ni mchezo wa fainali huu kwenye mchezo wa ugenini kwa Yanga kwenda kucheza kule kwenye hiyo nondo ya kwanza ambayo tutaizungumza hapa po.
Kama ningekuwa na mawasiliano na mwandishi wa habari wa hiyo habari ningempa buku.
Acha bwana.
Yes, ameongea kitu cha muhimu sana. Young Africans moja, hii ni mara yao ya nne wanashiriki ngazi ya makundi ya michuano ya barani Afrika. Katika mara zote walizowahi kushiriki hawajawahi kuvuka points 4 katika awamu zote tatu walizopita. Sasa hivi wana points 3. Kwa hiyo kabla hata hawajaanza kufuzu kwenda hatua za robo na nini, kwanza wanatakiwa waweke rekodi mpya ya klabu ambayo ina maana kwanza kupata tu ushindi points 3 zitagaranti kufikisha points 6, watakuwa wameweka rekodi mpya za points ambazo Young Africans wameweza kuzikusanya.
wavunje rekodi yao ambao wanayo. Ambazo mpya kwao Bwana.
Kwa hiyo wanaposema kama finali ndio unaposema mwandishi anastahili kupata buku yake.
Hiyo ya kwanza hiyo.
La pili, Yes.
Kas.
Timu za West Africans particularly Mali mara nyingi sana wanawekeza kwenye football kwa ajili ya kuuza wachezaji nje. Kwa hiyo nature kubwa wachezaji wanaokuwa nao kwenye vilabu wa ndani ni vijana ambao tafsiri yake ni speed.
Wadogo wadogo.
Hawana experience kubwa lakini wanaireplace kwa speed wanayokuwa nayo. So automatically unapokutana nao tegemea once you lose the ball, pindi unapopoteza mpira hawa watu wapo huku kwenye mabega kina Lomalisa na kina Kibwana Shomari. So tegemea muda wote watakukimbiza kwa kasi. Na kitu kingine kidogo ambacho nafikiri wamekitazama kwa mapana katika mechi nne ambazo zimechezwa za hili kundi, katika jumla ya mechi zote nne ambazo zimechezwa, mechi tatu ndani ya dakika 20 za mchezo, taswira nzima ya mechi dakika 20 za kwanza mechi zote zilikuwa zinafia pale.
Za kwanza tu zile mechi inaishia pale,
Yanga na Monastir ndani ya dakika 20 ilitoa taswira.
Chuma mbili
TP Mazembe dhidi ya Bamako dakika 20 ikatoa taswira. Yanga dhidi ya TP Mazembe.
Yanga TP Mazembe
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba the way utakavyo control ile robo ya kwanza ya mchezo, zile dakika 20 25 itakupa taswira nzima nini unachoenda kukivuna kwenye hiyo mechi.
dakika za mwanzoni zile Musonda atamba bwana, tusimwache ndugu yetu huyu bwana Musonda atamba. Unajua alifunga bao muhimu sana lile dhidi ya TP Mazembe. Unajua ukianza kufunga wengine wakafuata, wewe ukafungua njia, hali ya kujiamini inaongezeka. Ticha tucha kuzungumzaga ukasema Musonda atafunga tu, ni swala la muda, na ameanza kufunga. Anasema swala la kupata matokeo nchini Mali dhidi ya Real Bamako, yeye ana imani hiyo na inawezekana pia akafunga. Uhakika huu anaotoa wapi Musonda?
Yes, kwanza wanasema kwamba ukiwa mcheza mpira lazima uwe na mategemeo makubwa, alafu ukiangukia kwenye tegemeo dogo inakuwa ni kitu cha ziada.
Do.
Kwa hiyo yes, katika game hope kuna kitu tunaita game hope, matumaini ya mchezo. Lazima uzungumze kwenye kushinda, naenda kushinda hata kama ni sana maboksa. Tunakaga hapa na rafiki zetu mara kadha tu, unamuona kabisa huyu kwa Mike Tyson huyu atachezea.
Anacheza ila yeye sasa.
Lakini akiwa anakuaminisha hapa, raundi ya pili sifiki naye, jebu kushoto kulia, tumemaliza.
Hapa bwana
Sasa kikawaida ni sehemu pia ya saikolojia ya mchezo. Lakini kizuri kuliko yote ni form yake. Ameanza kupick form kwa haraka. Kuna kitu nikizungumza hapa, miguu yake mirefu inampa advantage, ana maamuzi sahihi, ana run kwa speed, anapiga miguu yote. Kwa hiyo anaamini kwamba kama atapata mipira inayozubaazubaa pale, akipiga mara moja mbili ata count goal. Ni kitu kizuri sana.
Kama unadhani ushindi wa Manchester United jana dhidi ya FC Barcelona unadhani ni kero pekee, basi kuna kero nyingi sana ticha pamoja na Paul, unabidi kama sio shabiki wa Manchester inabidi ukubaliane nazo. Bwana mpya kabisa hii hapa, Kigogo na Paul akubali kumpeleka Osimhen OT, mbona mtakoma? Mbappe anatua Manchester United. Bwana, kero nyingine mpya. Inawezekana sio taarifa ambazo zina asilimia kubwa, lakini kitendo tu cha kuhusishwa na Manchester United bwana, kelele zitaanza mjini bwana. Taarifa ukisoma Paul, tajiri mpya huyu ambaye anataka kuinunua Manchester United amesema ana mipango ya kushusha vyuma hivi Victor Osimhen pamoja na Kylian Mbappe. Na miliki wa Napoli yeye amesema hatokataa kumpeleka Victor Osimhen OT.
Kama fedha mpunga utafika mezani na kile ambacho wao wanakifikiria. Unazungumziaje hiyo?
Mara zote moja waandishi wa habari wamekuwa wabunifu sana kucheza na habari za Manchester United. Hii imekuwa mara zote, na kwa bahati mbaya watu wanashindwa kuitafsiri biashara ya vyombo vya habari na mashabiki wa Manchester United. Utasikia watu washutumu, oh, nyie Manchester United mabingwa tetesi tu, kusajili wanasajili wenzenu.
Kumbe bwana wengine
Tetesi zinaandikwa na vyombo vya habari. Na kwa nini wanaihusisha Manchester United? Kwa sababu wanajua ndio klabu ambayo ina wafuatiliaji wengi sana, hususan kwenye dunia ya tatu, hususan barani Afrika, hususan nchi ambazo ni Anglo speaking, nchi ambazo zina historia kutawaliwa na Waingereza. Kwa hiyo habari yoyote inayohusisha hii klabu ya Manchester United itauza. Lakini tukija ndani ya uhalisia, klabu kama Napoli ni kweli ikiletewa opportunity ya kuuza mchezaji yoyote haiwezi kumng'ang'ania. Msimu uliopita walimuuza aliyekuwa anasadikika beki bora zaidi kwenye muongo huu, wakamuuza Kalidou Koulibaly kwenda Chelsea, lakini pale wamefanikiwa kumleta Kim Jae yule mnanili yule Mkorea amekuja pale na ameimprove defense kuliko hata ilivyokuwa kipindi cha Koulibaly.
Bwana Kalidou Koulibaly bwana.
So hata inapokuja kwa Osimhen kwao ni biashara, na ikija kwa Manchester United ni kitu ambacho unachoweza kuona kwamba kinaleta ari mpya. Unajiuliza kama kocha Erik ten Hag anamtumia forward Ngongoti, forward wa mikimbio, mtaalamu Weghorst, na timu inapata matokeo.
Striker bora kabisa yule.
Je, akipachikwa pale mbele Victor Osimhen, so ni taswira nzuri kwa mashabiki wa Manchester United na zitakuwa sajili zenye tija.
Itakuwaje? Bwana, stori kubwa kwa sasa Ticha pamoja na Po, inawezekana matokeo ya Chelsea sio stori kubwa ambayo wanayapata. Ujue ukiwa unafanya vibaya kunakuwa unapewa ushauri wa aina mbalimbali. Bwana Rio Ferdinand ameibuka amewashauri ndugu zetu wa Chelsea wasipotee bwana hawa. Chelsea mrudisheni Lukaku atawasaidia. Bwana Rio Ferdinand huyu ndugu yetu anasema Chelsea mrudisheni Lukaku atawasaidia. Na kwenye mchezo dhidi ya FC Porto dakika za mwisho kabisa Lukaku akaweka kamba na kuwapa matokeo ya ushindi Internazionale Milan. Tukitoa kishabiki, tukitoa kwa sababu Ferdinand ni mtu wa Manchester, anamaanisha kweli Chelsea inamhitaji Lukaku?
Wewe unahisi kwamba anataka kuwauza Chelsea?
Inawezekana anawachomesha hawa.
Mimi nafikiri jambo zuri ni kuliangalia lilisema kwenye wakati gani.
Aha, kwa kwenye ukweli au yani umaana wa kauli yake tuangalie kwenye wakati ambao anaisemea Chelsea ilivyo.
No, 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 no. Asijaka alikuwa soda mweleka.
Inawezekana amekunywa koka kubwa.
Muktadha unazingatiwa.
Ile kubwa kubwa zaidi. Ya, hoja yake dhaifu. To be honest, yes.
Kabisa. Ukubaliani naye teacher.
Yes. Lukaku kapata platform nyingi kubwa za kuonesha talenti zake. Hajaenda sawa na kile matarajio ya wengi kwenye kukua kwake. Aliashiria kama ni mchezaji mwenye kipaji, akacheza United akipewa nafasi kama mshambuliaji wa kwanza, akacheza Chelsea kwenye awamu mbili, akacheza Inter Milan awamu ya kwanza ndio alikuwa na impact. Muia saizi naye tia maji tia maji. Unajua unapo mtemzi kama mshambuliaji mleta maono lazima awe na hata na average nzuri ya kutumia nafasi zinazopatikana. Huwezi kufunga goli moja kwenye nafasi 10 bado tukakutemzi kama ndo mshambuliaji tunayokutegemea. Kwa hiyo kuja kwa Chelsea ya sasa hataweza kuleta impact yoyote, na bahati mbaya nimeshangaa maoni ni ya Rio, mtu mkubwa akacheza kwa mafanikio makubwa.
Au ndo kama sema poa ameongea kinyume. Bwana mleteni
Ndio maana nikawa natia shaka alikuwa kwenye wakati gani. Sije kama mambo yake alikuwa ameelemewa na mizigo.
huyu bwana alipiga koka kubwa huyu.
Kwa sababu Chelsea haipo na udhaifu kwenye eneo la mwisho ambao anacheza Lukaku.
Lukaku, wakina Felix wana deliver wale, kina Mason Mount, wakina Kai Havertz wanafunga.
Yes. Kuna idara. Yes, idara midfield wao ilianza kumongonyoka toka nani alipokwenda nje, N'Golo Kante, Kovacic, Jorginho,
N'Golo Kante, ya Jorginho akaondoka tena,
huyo James, Reece James anacheza kushoto, anacheza fullback, lakini jukumu lake liko kwenye kuboresha idara ya midfield.
Reece James. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi. Sasa ukimleta huyu pale juu akawa anakosa huduma nyingine, naye ataonekana useless tena, anazurura tu pale. Kwa hiyo so mimi kwangu sioni kama point yenye tija.
Kwa sekunde chache sana, gazeti la Champion nyuma pia limeandika tarehe ya mazishi ya Atsu yatajwa ni Machi 4. Hii taarifa ya mazishi ya Atsu juzi kama sio jana, kwenye mitandao ya Twitter, waandishi mbalimbali wa habari kule nchini Ghana, Ticha pamoja na Po Ghana wametangaza kusafisha jezi namba 7 Timu ya taifa ambao wanavaa asu, watu wakawa wanakosoa, wanasema mtu ambaye mlikuwa mumwiti kwa muda mrefu amefariki, leo mnasema mnasafisha jezi yake. Ni unafiki.
Moja, yes, wapo sahihi moja kwa moja na bila kuangalia nani aliyetoa hiyo kauli, naungana nao, ni unafiki. Na pili, mamlaka ya kustaafisha jezi ama kutumika jezi ipi yako mikononi mwa FIFA kwenye michuano yote ya kimashindano, sio maamuzi ya nchi. Labda hiyo mechi ya kirafiki ndio seme kwamba sitoitumia jezi namba hii hapa. Watu wameshajaribu kustaafisha jezi namba 10 ya Maradona
Tena hiyo alizungumza, mbona Maradona jezi yako tu alina nini watu wanaichezea?
na inaendelea kutumika. So maamuzi hayo yako nje ya hiari yao. Jezi namba za kimichuano mara nyingi au kihistorically za timu za taifa zimekuwa ni 1 mpaka 23. Ukianza kupumzisha jezi moja, na maana kesho tutaanza kuona jezi namba 37 kwenye michuano ya kombe la dunia, kitu ambacho sio sahihi.
Ipo kwa sababu mtu fulani imemtokea mtu fulani. Kwa sekunde chache sana teacher, unazungumziaje?
Naam. Yes, marafiki zangu wale Ghana Football Association ni watu ambao na link nao mara kwa mara. Yawezekana wamelitizama kwa haraka.
Oh.
Lakini pointi ya msingi kwenye kustaafisha jezi kuna procedure na kwenye club level inawezekana, kwenye national team toka tumekuja na format ya wachezaji 23. Wachezaji 23 inataka positioning, magolikipa wawe watatu, wachezaji wa ndani wawe 20, kila mchezaji mmoja awe na mbadala wake. Kwa hiyo jezi namba 1 inaweza ikawa golini, maybe namba 13 au 12 inaweza ikawa golini na namba labda za juu nje ya zile za wachezaji wa ndani. Kwa hiyo Ghana Black Star haiwezi kucheza mechi yote ya FIFA kama ni World Cup ni ya nini wakiwa hawana jezi namba 7. Jezi namba 24 itazaliwa jezi mpya, namba mpya ambayo haipo kwenye utaratibu. Kwa hiyo ni swala la kusubiri, ila kusudio lilikuwa zuri kutaka kumuenzi.
Sawa, na wewe.